Jamani, kuna kosa kubwa sana nimelifanya, yaani nashindwa hata kumuomba mume wangu msamaha kwa sababu yani hata sijui itakuwaje. Yaani wakati mimi nakutana na mume wangu alikuwa ni mtu wa peke yake, yani mume wangu mimi ni mchapakazi sana, yani anafanya kazi, yuko busy na mambo yake muda wote. Yani na katika kipindi cha mahusiano yetu yote sijawahi kumsikiaga akiwa anamuongeleaga mama yake kabisa, yani atamuongelea baba yake, atamuongelea mama yake, ataongelea wadogo zake, lakini sio mama yake. Kuna kipindi nikamuulizaga, mbona sijawahi kusikia hata siku moja unamuongelea mama? Yani nilivyomuuliza vile, kuna namna ambavyo uso wake ulibadilika, yani alibadilika ghafla. Akaniambia please please, yani naomba yani iwe mwanzo na mwisho, naomba usimuongelee kabisa huyo mtu. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia yani usiulize kwa nini, lakini nakuomba kama unanipenda na kama unaniheshimu, nakuomba usimuongelee huyo mtu. Basi tukaendelea hivyo na maisha, lakini mimi kimoyomoyo nikawa kuna kitu kimenikaa moyoni, yani kwa nini yani hataki kumuongelea mama yake, yani at the end of the day ni mama yake. Basi tukakaa kwenye mahusiano yetu, baada ya muda mambo yake akawa amekaa sawa, akaenda kunitambulisha kwao, lakini kwao nilivyoenda kwao nikamkuta baba yake, mama yake wa kambo ambaye pia hajamlea, hajakaa naye, na wadogo zake kama watatu. Yani katika jinsi tulivyokuwa pale, yani hakuna mtu yote ambaye alimuongelea mama yake, yani hata kidogo. Tukawa tumeenda tumekaa pale, nimetambulishwa, vyakula vimepikwa, tukala. Baadaye tukawa tumeinuka, yani kama usije hata umeenda ukweni, nikawa nimeinuka nimeenda jikoni kwenda kusaidia kuosha vyombo na wadogo zake. Tulivyokuwa huko jikoni, nikawauliza wale wadogo zake sasa hapo, jamani, kwani mama yake na mume wangu ndio mama yenu nyie? Wakasema hapana, wakasema hapana, ila huyu dada yetu mkubwa ambaye sasa naye pia alikuwa hapo ndio wameshare mama na huyo mume wako. Nikauliza mbona katika siku zote hizo yani mbona sijawahi kumuona kaka yenu akimuongelea mama yenu, na kuna siku alimuongelea mama yenu, yani aliongea kwa hasira akaniambia nisiongelee hayo mambo, kwani kuna shida gani? Nilimwangalia yule dada ambaye ndio wifi yangu sasa mkubwa, yani the way alivyoniangalia ni kama aliniangalia kwa hasira, lakini akajibadilisha, yani akajiweka sawa, akaniambia please, kama mume wako amekwambia usimuongelee basi naomba usimuongelee kwanza, naomba hizo habari ziishe, kwani nauliza sana? Nikasema hamna, nimeamua tu niuliza. Huyu dada akaniambia no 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 no, naomba hayo mambo uachane nayo. Basi tukawa tumeosha vyombo nini, tumeosha vyombo tumemaliza, tukaenda kuongea mambo mengine akawa ameisha, tukawa tumeondoka. Lakini mimi kimoyoni nikawa najiambia kabisa yule ni mama yake, hata kama kuna vitu kafanya, lakini bado atabaki kuwa mzazi wake. Yani mimi moyoni yani nilikuwa najua kabisa kwamba mama yake yani anahitajika yani kwenye maisha yake, yani nikajidetermine kwamba yani lazima mama yake arudi kwenye maisha yake. Basi tukawa wameenda kwetu, amenitolea mahari. Yani hiyo siku amekuja kutolea mahari, nikamwambia mama yangu, yani hakikisha unaonyesha mapenzi, hakikisha unaonyesha yani mapenzi ya hali ya juu, ili mume wangu ajue kabisa kwamba mama yake ni mtu wa muhimu kwenye maisha yake. Mama yangu naye akaenda na flow, akawa ananikumbatia, anaongea vizuri, ananiombea dua, yani akafanya vile vitu ambavyo yani kama mtu wa kawaida lazima utamani, yani bora, yani kama natamani na mimi ingekuwa na mama. Lakini mwanaume wangu wala hata hakuonekana kujali, sidhani hata kama alionekana kugundua vile vitu ambavyo mama alikuwa anafanya. Basi mambo yakawa yameisha, nimetolewa mahari nini, tukawa tumepanga tarehe za ndoa. Lakini mimi kimoyo roho ikawa inaniuma, tunapanga tarehe za ndoa. Siku hiyo nikamuuliza mume wangu, tunapanga tarehe za ndoa, mama umemwalika? Akaniuliza mama gani? Nikamwambia mama yako, nikamwambia mama yako mzazi. Mume wangu akakasirika, akabadilika kabisa, akaniambia yani wewe, mimi si nimeshakwambia masuala ya mama uyatoe, kwani haya masuala ya mama yanatokea wapi? Wewe mama anakuhusu nini? Wewe humjui, hujawahi kumuona mama anakuhusu nini? Mimi nikamwambia hata kama sijawahi kumuona, lakini mama yako ni mama, mimi ningefurahi sana ningemuona mama yako mzazi. Akaniambia kama una shida ya kumuona mama, yule mama ambaye yuko pale nyumbani atakuja. Nikamwambia hapana, mimi nikakataa kwa sababu najua yani yule sio mama yao, alafu yule mama hajamlea. Kwa hiyo mimi nikang'ang'ania, nikamwambia yani kama utamleta mama yako basi yani naona kama hii harusi haitakuwa harusi. Mume wangu akaniuliza, yani akaniuliza kwa upole tu, akaniuliza kweli Liz, unaniambia hivyo? Unaniambia bila mama yangu mzazi kuja hautokubali nikuoe? Nikamwambia ndio, kwa sababu nilikuwa najua mwanaume ananipenda sana, yani ananipenda sana sana, nilijua hawezi kunikatalia. Akaniambia basi kama unaona yani huwezi kuolewa na mimi mpaka mamangu aje, ngoja nitajua cha kufanya, ngoja nifikirie.
Akawa ameondoka akaenda kufanya mambo yake. Sasa hapo tulikuwa tunakaa wote, maana tangu mwanzo tulikuwa tunakaa wote. Mimi siku moja nikawa nimeangalia kwenye simu yake nikakuta namba imeseviwa mama, lakini hiyo namba imeseviwa, yani imeseviwa na emoji zile za hasira. Nikajua kabisa yani huyu aloseviwa na emoji za hasira ndio huyo mama. Nikachukua ile namba nikatoka nje nikaenda nikampigia simu nikamuuliza ni mama fulani, akaniambia yeye. Nikamwambia mimi ni mchumba wake, mbona mtoto wako hataki kukuongelea? Na mimi nimejaribu kukuulizia, mtoto wako hataki kukuongelea, anaonekana ana hasira sana, kuna nini? Mama akaanza kulia, akaniambia ni mwanangu, yaani wao watoto wananichukia mimi sijui kwa nini. Mimi ni mama yao nimewazaa, lakini wananichukia mwanangu, sijui kwa nini. Mimi sijawahi kuwakosea, sijawahi kuwakosea kabisa, lakini wao wananichukia tu. Inaonekana baba yao ndo kawajaza maneno, maana tangu tuachane na baba yao basi watoto wamenichukia sana, sijui kwa nini. Mama akalia, nikamwonea huruma, nikamwambia basi mama subiri, mimi nitajua cha kufanya. Basi mume wangu alivyorudi akaniambia, basi mimi nimefikiria, nimeona kama unaona huwezi kuolewa na mimi mpaka mama awepo, basi hii ndoa ituairishe. Sikuamini masikio yangu, yaani sikuamini. Nikamwambia mume wangu, kweli unataka kuahirisha ndoa kwa sababu nimekwambia mwalike mama yako? Akaniambia ndio, wewe huwezi kujua tu vitu ambavyo mama alinifanyia, kwa hiyo yani huwezi kuelewa. Kwa hiyo kama unaona kama huwezi kufunga ndoa na mimi mpaka mama awepo, basi hii ndoa iahirishwe. Nikamuomba samahani, nikamwambia basi kama ni hivyo naomba unisamehe, basi sitolazimisha tena. Lakini sasa mimi si nishajua, nishaongea na mama. Nikamwambia mama, wala hata usiwe na shida. Nikamtumia tarehe ya harusi, nikamtumia ukumbi, nikamtumia na nguo. Sijui unanielewa vizuri, nikamtumia na nguo, kila kitu, yani pesa ya kwenda kujiandaa, kila kitu. Siku hiyo tukaenda kama kawaida kanisani, siku ya harusi tukaenda kanisani tukafunga ndoa. Hapo nawasiliana na mama, nikahakikisha kwamba anakuja. Nikajua labda akija pale kwenye harusi, labda mume wangu akimuona, yani moyo wake utafurahi, atafurahia kuona mama yake ameshuhudia harusi yetu. Mama akawa amekaa nyuma. Sasa baadaye wakati wa utambulisho, mimi nimeshawatambulisha wazazi wangu nini, mume wangu akaanza kusema namtambulisha mama yangu, namuomba mama yangu asimame. Si akasimama mama yake yule wa kambo, afu akasimama na mama yake mzazi alikuwa amekaa kwenye meza ya nyuma. Yaani niliona tu jinsi mume wangu alivyomuona, yani niliona amekasirika, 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 yani sijawahi kumuona amekasirika kiasi kile. Akaniangalia kwa jicho baya, yani kwa sababu alijua kabisa kwamba mimi ndo nimemleta yule mama pale ukumbini. Akaniangalia kwa jicho baya, akarudisha maiki akasema nimemaliza kutambulisha, samahani sana, familia yangu inajulikana. Akarudisha maiki, akuongea tena, akarudi kwenda kukaa. Yaani sherehe nzima mpaka sherehe inaisha, mpaka kila kitu kinaisha, mume wangu hakuongea neno lingine, hakuonyesha kufurahia, hakuonyesha kufanya chochote kile. Yaani hata ndugu zake, wadogo zake, yani hakuna hata alionyesha tena ile munkar. Unajua ile kucheza kwenye harusi ndio watu wanasimamishwa, ndugu wa mume waje wacheze nini, wadogo zake, mama yake, babake, hakuna hata mmoja alionyesha kufurahia, yani hakuna. Yani ile harusi, yani mpaka nikajikuta nimejuta, kwa sababu sasa harusi ilipoa, watu tena hawafurahii, watu tu wapo tu, yani nilijisikia vibaya kusema kweli, lakini nikasema basi angalau kuanzia pale labda mume wangu atamsamehe mama yake. Basi tukawa tumemaliza harusi, wakati wa kutoka tukatoka ukumbini, mume wangu akawa bado ana hasira, yani hakufurahia kabisa. Tukatoka nje, tulivyofika nje mume wangu akaanza kunifokea, akaanza kuniambia yani mimi nimeandaa harusi kwa pesa zangu zote, nimekwambia yani usimwalike huyu mwanamke, umemwalika. Yani nimefanya kila kitu na nilikwambia kabisa kama unang'ang'ania huyo mama aje kwenye harusi basi tuahirishe harusi. Kama ulikuwa unataka umwalike sana huyo mama, kwa nini usingeniambia mimi nikaahirisha harusi? Nikamwambia hapana, mimi sikutaka uahirishe harusi, ndio maana nikamwalika. Mume wangu hakuongea chochote kile, akawa ameondoka. Ameondoka, ameingia kwenye gari, tukaenda tukapanda kwenye gari, tukawa tumeondoka. Yaani niwaambieni, kutoka pale mume wangu niwaambie mpaka leo jinsi tulivyo hivi, tuna karibu mwaka, mume wangu hajawahi kunigusa hata siku moja. Mume wangu akirudi nyumbani hali chakula changu. Mume wangu yani nguo zake anapeleka kwenye washing machine, anaenda kufua mwenyewe. Yani tunaishi kama yani kama wafanya, yani kama tunaishi nyumba kama wapangaji wenza. Yeye anaishi kivyake, mimi naishi kivyake. Nimejaribu kuongea naye Ananiambia, nikimwambia tu mume wangu naomba tuongee, ananiambia mimi hamna shida, kwa hiyo hatuna chochote cha kuongea. Nimejaribu kumwambia babake naomba uje tuongee, babake ameniambia ndoa yenu mimi hainihusu, ongea na mwanaume wako, ni mtu mzima. Nimejaribu kuwatafuta dada zake, wananiambia hiyo ndoa zenu mimi, hiyo ndoa yenu mimi hainihusu, wewe ni mtu mzima, mume wako ni mtu mzima, kwa hiyo pambaneni na ndoa yenu. Nimejaribu kutafuta kila mtu, hakuna anayekubali kuongea, yani hakuna anayekubali kuongea. Mpaka juzi juzi hapa nikamwambia mume wangu, basi kama ndoa yenyewe ndio hivi, unaona kama umenishindwa au labda hutaki hii ndoa, basi tuachane. Mume wangu akaniambia mimi sijaongea masuala ya kuachana, lakini kama wewe unataka kuachana basi katafute, fuatilia taratibu za talaka, kwa sababu ndoa yetu ni ya Kikristo. Tafuta taratibu za talaka, ukipata niambie, mimi nitafuata. Yani hiyo siku nililia, nililia, sikuamini macho yangu. Yani nikiwaambia jinsi nyuma mume wangu alivyokuwa ananipenda, alikuwa ananipenda sana, alikuwa ananisikiliza sana, yani kila ninachoomba ananipa. Yani mimi maisha yangu yote wazazi wangu mimi yani ni watu ambao hata walikuwa hawajawahi kuwa karibu na mimi, lakini mume wangu yani alinionyesha upendo ambao sijawahi kuuona. Yani siamini jinsi alivyobadilika. Basi siku moja sasa ikabidi nikampigia mamake simu. Juzi juzi hapa nikampigia mamake simu, mamake mzazi. Nikamuelezea kilichotokea. Please don't press that. Nikamuelezea kilichotokea, nikamwambia kwamba kuna moja mbili tatu kinaendelea humu ndani kwa sababu ya ile issue iliyotokea. Mamake akasema ataongea naye, unaelewa vizuri, ataongea naye. Basi nikapanga hiyo siku kwa sababu sinajua ratiba ya mume wangu. Nikampigia hiyo siku mamake simu. Nikamwambia njoo muda fulani ndio huwa anarudi kutoka kazini. Yaani hapa naongea lakini roho inaniuma, roho inanisuta, yani nikikumbuka roho inaniuma sana. Mamake akawa amekuja, nikamwambia jifiche, akawa amejificha. Mume wangu akawa amerudi, amekaa sebuleni anaangalia kwanza taarifa ya habari, na kuna kipindi anaangaliaga. Alivyorudi amekaa tu, nikamwambia mamake toka, mamake akatoka. Yaani mume wangu alivyomuona ni alipaniki, akainuka, akaenda akataka kumpiga mama yake. Mimi ndio ikabidi niende nikaingilie. My friend akamwachia mama yake, alinipiga. Yani alinipiga kipigo cha mbwa mwizi. Akaniambia, wewe mwanamke, naona unanipanda sana kichwani. Yaani yote uliofanya umeamua kwenda kumleta huyu mchawi ndani kwangu. Umeamua kwenda kumleta huyu mtu ndani kwangu. Alinipiga. Nikapata kiupenyo nakwambia, nikachoropoka nikakimbia, na mamake naye akakimbia, tukawa tumeondoka. Nikaenda polisi, akapigiwa simu polisi, akaja akakubali kweli mimi nimempiga, kama mnataka kunikamata nikamateni, haina shida. Akiulizwa ni nini hataki kuongea, akiulizwa mamako amekufanya nini hataki kuongea. Ndugu zake hawataki kuongea na mimi, mume wangu hataki kuongea na mimi, ameniambia kwake nisirudi, nibebe virago vyangu niondoke. Kama nataka kwenda kuchukua nguo zake nimpigie simu siku ambayo nataka kwenda kuchukua nguo, anisubiri nyumbani niende nikachukue nguo zangu, lakini kwake hataki kuniona, na kaniambia nikatafute kama ni mshenga, kama ni watu wa kutoa talaka, anipe talaka yangu niondoke. Sasa mimi kinachoniuma ni kitu kimoja, kwa sababu mimi sijajua ni nini, sijajua shida yake ni nini yeye na mamake mpaka anakuwa mkali kiasi hicho. Sijajua walikuwa na ubaya gani. Nashindwa hata kuelewa jamani, yani labda naombeni nyie mnishauri au labda mniambie nifanye, sielewi, yani nimechanganyikiwa jamani. Huyu dada kaniletea hii story. Kwa maelezo yake hajajua kitu ambacho, hajajua kinachoendelea kati ya huyu kaka na mzazi wake. Nimemuomba namba yake, nimemuomba namba ya huyo kaka, nikamuomba na namba ya huyo mama. Nataka nijaribu kuongea, sitaki kuwakutanisha, nataka nijaribu kujua mzizi uko wapi, nataka kujaribu kujua shida iko wapi. Kwa hiyo nitaongea na huyu kaka, kama atakubali kufunguka nitawaletea, niongee na huyo mama kama atakubali kufunguka pia nitawaletea. Sijui, yani unajua naona kama kuna hasira ambayo imejengwa hapa katikati, ambayo kuna hasira hapa katikati ambayo sijui ni nini, yani na imani kuna kitu kikubwa sana ambacho kinaendelea. Sijui ni nini, yani sijui ni nini ambacho huyu mama alikifanya, lakini nimeomba namba ya mume wake, nimeomba namba ya baba mkwe wake, nimeomba na namba ya yule dada yao mkubwa, nimeomba na namba ya mama yao. Kwa hiyo nitajaribu kuwapigia wote, nijaribu kuongea nao nijue shida iko wapi. Lakini mwenzetu huyu dada naye sikio la kufa.
Umeambiwa hapana, umeenda umemleta. Umeambiwa hapana, umemleta mpaka kwenye harusi. Umeambiwa mume wako kakasirika huko, wewe kakwambia hapana, umeenda tena umemleta ndani kwenu. Yaani huyu dada naye nimwambia dada naye mambo mengine unajitakia. Maana ni sikio la kufa usikii, unaambiwa huko anaingilia huko. Anayetaka kukuoa ni mume wako, lakini wewe unaenda kung'ang'ana na mama mkwe, umerogwa au? Wewe alokuoa ni mama mkwe, ni mume wako. Sasa mume wako kakuoa kakwambia kwamba kuna kitu kimoja mbili tatu sitaki, wewe umeng'ang'ania umeenda.